Bwana sifiwe. Sina maneno mengi ya kuzungumza, lakini ni maneno ambayo ya kutiana moyo. Bwana sifiwe sana. Wakati nilipoambiwa nizungumze na kanisa, nikawa najiuliza nitawaambia kitu gani hapa, nitawafundisha kitu gani? Lakini ilikaja neno moja ambalo mtumishi wa Mungu Daudi aliliandika katika Zaburi ya 119 ule mstari wa 91b. Nitasisitizia ule mstari wa 91b. Kuna mtu anaweza kunisomea hapo au nitasoma mwenyewe huko? Kama yupo nitasoma. Zaburi 119 mstari wa 91b. Bwana asifiwe sana. Tunaposema B sijui kama huwa tunaelewa au huwa hatuelewi. Hapa tunafundishana, si ndio? Yeah. Inasema kwamba kwa kuwa hukumu zako zimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. B ni hii inayosema kwamba maana vitu vyote ni watumishi wako. Na mimi nataka kuzungumzia hapo kwa kifupi sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ana vyombo vingi sana vinavyofanya kazi. Mungu hutumia kila aina ya vitu kwa sababu yeye ndiyo ameviumba vimfanyie au vitekeleze kusudi lake. Bwana asifiwe sana. Mungu hutumia wanyama. Mungu anaweza kutumia mawe. Mungu anaweza kutumia kitu chochote ambavyo aliviumba. Bwana asifiwe sana. Sasa leo hii nataka nizungumze Mungu hutumia vitu vingine ambavyo wewe huvitegemei. Kuna wakati mwingine kitu ambacho wewe hukitegemei na hata unaweza ukamkosea Mungu kwa kukiwazia vingine, kumbe ndicho Mungu anataka kukitumia. Bwana asifiwe sana. Mungu alitumia ugonjwa kumsogeza karibu Ayubu. Bwana asifiwe sana. Ayubu hakuwa amemkosea Mungu kwa lolote lile, lakini Mungu akatumia ugonjwa kumsogeza kwake. Bwana asifiwe. Mungu ametumia korona. Maana nikichukulia mfano wa Ayubu ni wa miaka mingi. Mungu ametumia kipindi hiki ugonjwa wa korona kutusogeza karibu na Mungu, maana yeye anatumia vitu vyote ni watumishi wake. Ugonjwa wa korona umewakusanya hata wale ambao walikuwa wameshasahau kwenda kanisani, wamekuja makanisani. Watu waliokuwa wamesahau kuliitia jina la Mungu wameliitia jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatumia chombo chochote, maana vyombo vyote ni watumishi wake. Wewe ndugu yangu, kwa nini nazungumzia hili jambo? Hayamkini kuna mambo unayoyapitia katika maisha yako ambayo unaweza ukafikiria kwamba nimemtenda nini Mungu mpaka nimepitiwa na kitu hiki. Mapito yako ulionayo, mahangaiko ulionayo, unaweza ukafikiri nimemkosea Mungu, kumbe hujamkosea, kwa sababu Mungu anatumia Chombo chochote, kwa sababu vyote vinafanya kazi, ni watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Ninao mfano mmoja wa mama mmoja. Siku moja mama mmoja kizee alikuwa ni kilema, halafu anatembea na mkongojo. Kwa hiyo wakati fulani alikuwa anatoka nje, anakuja kukaa kwenye kivuli chini ya dari ya nyumba yao. Siku moja wakati amekaa, kitu kilitokea kokote hakijulikani, kale ule mkongojo wake ukaa kama umepigwa teke, ukaenda ukaangukia kwa mbele kule. Pembeni yake palikuwepo na mtoto wa mwanae au mjukuu wake, akamwambia, niokotee hiyo fimbo yangu. Kama mnavyoelewa watoto wetu wa siku hizi wakiwa bize kwenye simu na nani na kuangalia hizi .com hizi, yule mtoto alijibu kwa kiburi, akasema sitaki, chukua mwenyewe bibi. Yakaendelea kufanya nini? Kuperuzi kwenye simu yake. Kiburi. Kile kiburi, bibi aliona kiburi cha mtoto, lakini akajikongoja, akajikongoja, akaenda akafika, akachukua ile fimbo. The moment anaokota ile fimbo tu, anageuka namna hii, hapa alipokuwa amekaa, ile dari lilishuka, lilikuwa ni concrete, liliporomoka, lilivunja kile kiti, lilivunja kila kitu. Kumbe kiburi cha mtoto kilimsaidia kumwinua bibi aondoke pale. Angelikutwa pale na ile concrete, bibi asingepona. Ukiangalia utaona ni kiburi, lakini Mungu alitumia kiburi kufanya nini? Kumponya yule bibi. Bwana asifiwe sana. Mungu anatumia kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Hayamkini kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tumekaa hapa hata tuelewi ni kwa nini mambo haya yanatutokea. Mungu anatumia kitu chochote ili kwamba atimize kusudi lake. Nilikuwa na tafakari, ninaangalia kifo. Kwa nini mchungaji wetu imekuwa kuwaje? Yeye ametumia kifo kumuondoa mchungaji. Kifo kimekuwa ni mtumishi wa Mungu kumuondoa mchungaji, lakini kwa malengo maalum, ili sisi sasa tuinuke na tuifanye hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni kitu gani Mungu amekitumia katika kukusogeza wewe. Haijalishi ni kitu gani Mungu amekitumia katika kukuvuta au katika kukufundisha. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kuna wakati utapita katika mapito fulani. Kuna wakati utayumbishwa na kitu fulani. Kuna wakati rafiki yako uliyemwamini anaweza kutumika katika kukusogeza mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninazungumza maneno haya kujaribu kukujenga wewe mtumishi wa Mungu uelewe kwamba hakuna jambo lolote ambalo linatokea kwa bahati mbaya. Likuandae kwa lolote utakalolipitia, kama litakuwa ni jema au litakuwa namna gani, lakini Mungu maadamu ameliruhusu lina makusudi ya kukusogeza, kwa sababu ni chombo Mungu alichoamua kukitumia. Bwana asifiwe sana. Lakini si rahisi kuyajua hayo kama humjui sana Mungu. Bwana asifiwe sana. Ayubu anasema ni Ayubu 22:21, anasema kwamba Ayubu 22:21. Kuna mtu anaweza kunisomea kwa haraka haraka?
Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Haleluya. Asante sana. Mjue sana Mungu. Ayubu katika kipindi alichokipitia, kama angekuwa Hakumjua sana Mungu, asingeweza kulipona jaribu alilolipitia. Angelichukulia ule ugonjwa alioupata kama ni jaribu la kumrudisha nyuma. Lakini Mungu anaweza kutumia kitu chochote katika kukusogeza mbele zake, kwa sababu kila kitu kilichopo duniani, kiwe ni kizuri au kibaya, kipo kumhudumia. Bwana asifiwe sana. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, katika vipindi unavyovipitia wewe, usifike mahali ukanungunika, usifike mahali ukakata tamaa. Mifano mingi ambayo tumeipewa yote ya mapito ya watu wa Mungu waliotutangulia. Si kila mtu alipita kwenye mapito ambayo ni tambalale. Bwana asifiwe. Lakini ukijua kwamba ninapita katika kipindi hiki kwa sababu kuna kusudi hili, hautakuja kutaharika wala hatutakuja kufanya nini, kuvunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye kipindi cha mpito WCC. Yako mengi yatatendeka. Yako mazoea tuliyoyazoea. Kuna wengine alizoea hiki, kuna mwingine alizoea hivi. Kuna mabadiliko yatakayojitokeza. Yatakapokuwa yamejitokeza, kama yatakupendeza, Mungu anatumia chombo hicho kukupendezesha na kukufanya usonge mbele zaidi. Kama yanakuwa ni ya kukuvunja moyo na kutaka kukatisha tamaa, usivunjike moyo, kwa sababu Mungu anatumia chombo hicho kufanya nini? Kukusongesha mbele. Maana Mungu anatumia chombo chochote kwa sababu vyote ni watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikutie moyo mtu wa Mungu, usonge mbele katika Bwana. Mungu wetu ni yule yule. Mungu wetu hajabadilika, lakini tumjue sana kwanza. Kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Warumi 1:27 nafikiri nasema kwamba na kwa vile walikataa kuwa na Mungu katika ufahamu wao, Mungu aliwaacha wafanye nini? Watumie akili zao zisizofaa. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumjua Mungu kama hukumuingiza kwenye ufahamu. Bwana asifiwe. Iko tofauti moja. Najua Kiswahili chetu huwa hakina vocabulary pana sana. Huwa sometimes hatujui kutofautisha kati ya ufahamu na kujua. Ufahamu na kujua. Nazungumzia hii, hutamjua Mungu ili uwe na amani bila kutambua kitu hicho. Bwana asifiwe. Nani katikati yetu ambaye hajawahi kusahau kitu? Unakwenda sokoni kwenda kununua kitu na hela umeshaipanga unaisahau juu ya meza. Hakuna watu ambao kimewahi kuwatokea kitu cha jinsi hiyo? Bwana asifiwe sana. Haijawahi kutokea? Imetokea kwa watu wengi sana, kwa sababu hiyo iko kwenye akili. Kitu chochote ambacho kiko kwenye akili ni vyepesi kufanya nini? Kukisahau, kwa sababu akili iko kwenye huu unafsi huu. Ni vyepesi kusahau. Akili kichoka ni vyepesi kufanya nini? Kusahau kitu. Kitu ambacho kiko ndani ya ufahamu, tofauti ya kuwa na ufahamu na akili, kitu ambacho kiko ndani ya ufahamu, hata ingelikuwa namna gani, hakuna siku naweza ukakisahau. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize katikati yenu hapa, tumewahi kusikia mikasa mingi tu, hasa mingine inatokea usiku umelala. Kuna watu wengine ambao wamebarikiwa, sorry nitasema hivi, wamebarikiwa hasa sehemu hizi za joto hapa Dar es Salaam. Mungu ametubariki kwa sababu ya joto. Unapoenda kupumzika kulala, unajilalia tu naked, yani huna nguo yoyote, umejilalia tu kama ulivyozaliwa kwa sababu ya joto. Sio kama mahali kuna mabaridi, mwingine hata night dress hajavaa.
Bwana asifiwe sana. Sasa mikasa inatokeaga. Wewe umelala usiku, ghafla unasikia mlango unatandikwa kule, kuna wezi wanakuja kukuibia. Niambie, mmewahi kusikia wapi? Au mnakimbiza mwizi, mmekurupushwa tu, mnakimbiza mwizi. Niambie ni nani kama kumewahi kukuta mkasa wowote, mtu kasahau kaanza kukurupuka mbio, anafika getini kuna kumbuka, ha, sijavaa, anarudi kuvaa. Niambie. Kuna mtu umewahi kutokea cha namna hiyo? Kwa sababu hiyo imo ndani ya ufahamu. Hata kungetokea nini, hata ngepiga jiwe la Fatuma, akili ya kwanza itakutuma ni wai, kama ni taulo au ni wai nini, maana hutakimbia kwenda kule getini naked. Kiko ndani ya ufahamu. Mungu anasemaje? Na kwa kuwa walikataa kuwa na Mungu katika ufahamu wao, akawacha zitumie akili zao zisizofaa. Tukimweka Mungu kwenye akili, tukimweka Mungu kwenye akili ni vyepesi kusahau. Maana vitu vingi sana ambavyo viko kwenye akili zetu tunavisahau. Lakini kitu ambacho kiko ndani ya ufahamu, piga ua. Nimetoa huo mfano kwa sababu ni mfano hai, iko mifano mingi tu. Kinakuwa ndani yako, ni sehemu yako. Ndiyo maana Ayubu akasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mara nyingi sana watu hatujui maana ya amani. Amani, watu wanafikiria tu kwamba ni kuwa na utulivu. Hapana. Amani ni zaidi ya utulivu. Bwana asifiwe sana. Ni zaidi ya utulivu. Amani ni utulivu unaoambatana na mafanikio. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe. Nataka nikutie moyo WCC, tumfahamu Mungu, na tutakapozidi kumfahamu Mungu, hayamkini hata kusudi lake tutalijua. Mungu anataka tufanye nini? Mungu anataka kuanzia hatua hii tuende wapi? Kwa sababu kuna chombo kimetumika, mtumishi wake Mungu amekuja akatumia kumtoa mchungaji wetu ili tutayarike labda, lakini yako makusudi makubwa na siri yetu ya mafanikio yetu itakuwa ni kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.